Nyingine ni kwamba aliyekuwa mwanajeshi Peter Mugure Mwaura amehukumiwa kifungo cha maisha gerezani baada ya kupatikana na hatia ya kumuua mkewe Joyce Syombua pamoja na watoto wao wawili. Hukumu hiyo inahitimisha kesi iliyodumu kwa takriban miaka 7 tangu familia hiyo itoweke mwaka 2019. Mahakama ilisema mauaji hayo yalikuwa ya kikatili, yaliyopangwa kwa makusudi, huku Mugure akionekana kutokuonyesha majuto yoyote. Ann Musungu na maelezo zaidi.
Murders of the three accused persons I find were barbaric,
Takribani miaka 7 baada ya mama mmoja na watoto wake wawili kutoweka bila kufahamika, mume wake Peter Mugure Mwaura amehukumiwa kifungo cha maisha gerezani. Jaji alieleza mauaji hayo kuwa ya kikatili na kusema mshtakiwa hakuonyesha dalili yote ya majuto.
and bearing in mind the time the accused person has been in custody, I sentence him to life imprisonment.
Jaji Martin Muya aliamua kuwa upande wa mashtaka ulithibitisha kwamba Mugure aliwaua kwa makusudi mkewe Joyce Syombua pamoja na watoto wao wawili, Shanice mwenye umri wa miaka 10 na Prince Michael mwenye miaka 5. Mahakama ilibaini kuwa mauaji hayo yalipangwa kwa umakini kabla ya mili yao kufichwa kwenye buti la gari lake na baadaye kuzikwa katika kaburi la kina kifupi huko Nanyuki.
I have taken into consideration the heavy words by the accused person, but however, he has not shown any iota of remorse.
Mahakama ilitegemea ushahidi wa vipimo vya DNA vilivyothibitisha kuwa alikuwa baba ya watoto hao, huku rekodi za simu, ripoti za uchunguzi wa maiti na ushahidi wa mshiriki wake zikionyesha kuwa mauaji hayo yalitekelezwa kwa kupangwa. Ann Musungu, KTN, Nairobi.